Ofisini kwangu wanakuja wamama wananiambia, Mauki, nisaidie namna gani nimwambie mme wangu nimechepuka. Nawauliza, amejua? Anasema hajajua na wala hatojua, lakini nakufa, nakufa, yani siwezi. Nikiwa nampikia chakula natamani nimwambie mwenye, sasa naogopa, naomba unisaidie wewe, nifanye nini? Dhambi yangu i mbele yangu daima. Wababa ndio wanaume, Mungu amewapa hiyo neema ese. Anaweza akachepuka, ukamwandalia chai, anakunywa, ameweka 4 vizuri kabisa, tena anasema leo nimemiss kuimba tenzi namba 54. Kumbe katoka wapi? Kuchepuka. Anaweza. Wiki mbili zilizopita binti moja amekuja ofisini kwangu ambaye nimepigiwa simu na ndugu yake aliyeko Afrika Kusini. Naomba msaidie huyu binti wangu, ana tatizo. Yuko chuo fulani hapa Dar es Salaam, sitaki kukitaja. Anataka kufanya mitihani yake mwezi huu wa 7, lakini amesema hatofanya mitihani yake. Kwa hiyo familia ina hofu, kwa nini afanye mitihani yake? Yule binti nikamuita ofisini kwangu. Kwa nini unataka kuacha shule? Mwaka wa 3, mwaka wa mwisho, akaanza kulia. Alipata changamoto za afya ya akili na depression kwa sababu alizaliwa na wakati anazaliwa mama yake akafa pale pale. Kwa hiyo hajawahi kumuona mama yake na hamjui mama yake. Alipokelewa na watu wengine, akatunzwa na mama wa kambo ambaye baba yake ndio alimuoa. Maisha hayajawa mabaya, mama wa kambo ni mzuri, lakini the feeling ya kwamba hana mama ikamsumbua sana. Wakati ana yale matatizo ya afya ya akili, mwenzake akamwambia njoo kanisani kwetu, apostle atakuombea. I don't have any problem with apostles and prophets. I don't have any problem. Wako kwa Biblia pia, but I have a problem with some of them. Akaenda akamwombea, akamwambia wewe unakuja hapa kanisani. Akaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Siku moja Jumamosi wako wanafanya usafi, apostle akamuita ofisini, ana maongezi naye. Akafika akamwambia hivi, unajua wewe ni mzuri na nini. To make the story short, apostle akatoa godoro, sio lilitoka wapi, kumbe analo kule ofisini. Akambaka yule binti. Akambaka yule binti. Binti ameattempt kujiua sio mara moja wala mara mbili. Na kibaya zaidi, baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu akajisikia sio vizuri, akaenda kupima, akagundua yuko mjamzito. Akamtumia apostle message. Apostle, Bwana asifiwe. Sijaona siku zangu, na siku zangu nitakiwa nizione kipindi fulani. Mimi ni mjamzito. Alinionyesha message ya apostle aliyomtumia. Apostle akamwambia, think of my ministry. Fikiri kuhusu huduma yangu. I am not ready for that now. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Katoe. Hajamwambia toa, ila amemwambia think of my ministry. I'm not ready for that now. Nukta. Nikamwambia amekujibu nyingine? Hajanijibu. Ukimpigia apokee. Binti akaniambia siwezi kumwambia mtu yoyote. Nimekwambia wewe, labda utanisaidia. Ya nini niishi? Mitihani ya nini? Chuo cha nini? Nikabidi nihame kwenye ukansela, niingie kwenye utumishi wa Mungu, maombi yaanze ofisini, kumsaidia angalau atubu, apate rehema, kwa sababu hata alikuwa na hasira na mtumishi, na hasira na Mungu. Kumbuka alikuwa kabinti kachanga, kana wiki kama mbili, tatu, tatu kama tatu kwenye hiyo kanisa.
Kuna mtu ananielewa eh? Daudi anasema na dhambi yangu i mbele yangu daima. Guilty ni mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Huwezi kusettle kama una guilty. Huwezi kusettle, huwezi kutulia. Huwezi. Sasa ngoja nikwambie. Yule aposto kwani Jumapili ya kuingiza ibada? Eh? Baada ya kuonana na yule binti wiki iliyofuata, sijui nini kilikuwa kinatokea. Kila nikiingia kwenye Instagram najikuta niko kwenye page ya huyo mtu. Naona anafundisha huko kwenye madhabahu. Ndani yangu nikasema enough is enough, nitamtafuta huyo. Niambia apostle, mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Na kutafuta. You don't cooperate na kulipua. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa anapigana vita za kiroho, lakini kuna siku alikuta wapuuzi fulani wamegeuza nyumba ya Mungu ikawa nyumba ya kipuuzi. Aliwaombea. Aliwaombea, aliwatubisha dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.